Katika watu ambao wameiteka dunia ya na ulimwengu wa burudani wiki hii basi ni Burna Boy ambaye weekend hii amefanya onesho moja kubwa kabisa na la kihistoria na katika mji ambao soka ni kipaumbele chao kikubwa, lakini safari hii wamekuja kutuonyesha kwamba naam, kumbe hata muziki tunaweza na tukasimama. Alijaza watu zaidi ya 80,000 katika ukumbi mmoja, na ukiangalia ni one man army show ambayo ilikuwa ni ya maana na amejaza watu kibao. Sasa miongoni mwa watu ambao walimpongeza Burna Boy ni Harmonize. Tunafahamu karibu ambao walikuwa nao tangu miaka ya 2018, 19, kabla hajaondoka WCB na baada ya kuondoka WCB. Tunafahamu pia katika uzinduzi wa album yake ya kwanza alizungumza namna ambavyo aliwasiliana na Burna Boy. Sasa hapa alimpongeza kwa maandishi machache huku akisema hafahamu mambo mengi kuhusu Burna Boy kwa sasa. Alisema hivi, "Personally I don't know Burna Boy now cause he's no longer Oluwa I know." Yani so yule ambaye alikuwa anamfahamu. Anasema, "Congratulations champion, this is heavy to carry. How is this possible?" Akazungumza hivyo kwamba binafsi kwa sasa simfahamu Burna Boy huyu mnayemzungumzia kwa sababu sio yule Oloa. Oluwa ni jina la kupewa ama jina lake la asili la Burna Boy, anaitwa Oluwa. Anasema sio yule ambaye ninamfahamu. Hongera sana bingwa, hii si rahisi kuibeba. Hivi inawezekana vipi kwa mtu kujaza watu nyomi kama hivi? Sasa pongezi hizi zimekuwa ni mjadala mkubwa sana kupitia ukurasa wa Instagram. Tunafahamu IG kila mmoja anaweza akatoa ushauri wa kwake kwa namna ambavyo anaamini anaweza akatoa ushauri wake, huku akisema siku akija kuijibu Burna Boy hiyo posti, basi nitaamini Harmonize ni msanii mkubwa sana kupita kawaida. Sasa swali ni je, post ambayo Harmonize ameipost na kumtag Burna Boy, je, atakuja kujibiwa? Na kila pongezi ambazo unampatia mtu ni lazima kujibu au ni just to showing love? Na nikukumbushe moja kati ya kitu ambacho wanakifanya Burna Boy, Wizkid pamoja na Davido ni kwamba kuna watu maalum ambao wanaendesha peji zao na wanalipwa pesa ndefu sana, na ndio maana msafara wa Burna Boy sometimes unaweza ukaona ni msafara mkubwa sana, lakini ni miongoni mwa watu ambao wameajiri ma IT maalum kabisa kwa ajili ya kuendesha peji zao. Vivyo hivyo kwa upande wa Davido pamoja na Wizkid. Hawa jamaa ni watu ambao ukija kwenye international level wamejipambanua vibaya mno. So peji nyingi ambazo zinaendeshwa na wasanii hawa huwa zinaendeshwa na watu maalum. Ukipita kwenye page ya Burna Boy unaweza usifurahie mambo mengi kama wasanii wetu hapa nchini. Kula utakuta zimepostiwa shows tu, tena show za maana na za msingi zaidi ambazo kwa namna moja ama nyingine ni mahususi na ni maalum zaidi kwa ajili ya kuwatangaza na kuwapromote wao zaidi. Kipi kifanyike kwa wasanii wetu wa ndani? Niachie kwenye ulimwengu wa comment leo na kupa shortly and clear. Tukutane siku chache zijazo kwenye udadavuzi na uchambuzi wa mambo kibao zaidi ya entertainment, muda tu nitakapokuwepo na baadhi ya watu ambao entertainment ni maisha yao. Wewe ni moja kati ya watu hao, na ndio maana naheshimu mrejesho wako kupitia kitufe cha maoni hapo chini. Dondosha maoni yako kwa kadri unavyoweza na unavyoamini. Kama kawaida, turuhusu matusi, lakini pia ni furaha zaidi kusifia ama kukosoa chochote kile kuhusu wasanii wetu ukiwa unawapa reasoning ya maana kabisa. Hatua TV with you everywhere.